Hiyo festival ili make like a lot of positive headlines, eh? Lakini kulikuwa na just one negative, na hii negative headline nashindwa, was it attached to festival ya hii mwaka ama next year?
Yeah.
Na by that I mean kuna time umetumia Nonini offer na Nonini akaifind ikiwa disrespectful. The offer was for 2023, 'cause kuna nafikiri 2023 kwa imeisha.
It was 2024. It was for 2024, yeah.
Oh, mlikuwa mna plan ahead. Okay.
We plan ahead. We started planning immediately.
After 2023.
Even before 2023 ended, we were already talking as we were touring with Sauti Sol.
Oh, okay.
We were actually talking about the lineup, talking about partners. I take advantage of the time when I'm with these guys because to be Sauti Sol, you have to be a good business person.
Yeah.
To be King Kaka, you have to be a good business person. So mi wauliza vitu na hata tukishaanza planning naanza kuongea nao, naambia unaonaje, nafanyaje hii kitu.
Yeah.
By the way, hii ni message to event organizers.
Yeah.
Kama unawork na artist, usitake to artist kama artist, muulize maswali, unaonaje marketing iko aje?
Yeah.
Hiyo ndo atakupatia feedback, na wewe pia una take advantage. Sasa unamwambia mbona sioni kama una post, ya tunaweza fanyaje ndio uweze kupromote event vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah, so naweza sema iti hiyo negative news unaongea kuhusu Nonini?
Yeah.
Oh.
Nonini alipost akasema, hey, sasa wameamua kunikosea heshima.
Yeah.
Yeah. So the offer was for next year.
So yeah, it was for next year, and as I was saying, tunaanza kuplan mapema. So kitu inafanyika ni ndio ni ukweli nilitumia Nonini offer na nilitumia watu wengi offer, na watu wengi pia bado wanataka offer yetu.
Yeah.
Na similar to vile unajua Madaraka next year inakuwa ni 10 years.
Yeah.
So nimeproduce events for kama almost 20 years of my life, unajua.
Yeah.
So nimework na artists wa kutoka huko Mbita, huko ndani, wazae wenye wako 8 years old.
Mm.
Saa hii niko hapa hivi, iko nini na artist ambaye anatoka Miami, ambaye ni naweza sema ni future wa American rap.
Yeah. Yeah.
Nimework na Sauti Sol, nimework na D'banj, nimework na Macklemore and Ryan Lewis. So nimework na kila artist ambaye unaweza sema. Nimework na traditional artist kutoka Guinea, wale wanacheza wana dance, unajua hao watu wa Ohangla nimecheza nao, hata Musa Jakadala nimework na yeye.
Oh, okay.
Haujaona hata mmoja amepost kitu kaa hiyo Nonini alipost. So inafaa ujiulize, kwani tangu Simon aanze kuproduce events, mbona message kaa hiyo haijaonekana, unaelewa?
Yeah.
So mi naweza sema eti hauwezi jua mahali mtu aliamka kama ana face ama vile alilala akaamka na side mbaya. So maybe hiyo siku Nonini aliamka tu na side mbaya. So mi naweza sema tu na understand, maybe hivyo ndo vile ana handle issues, unajua. So, but naweza sema tu compared to vile na work na Sauti Sol, nilikuambia level ya professionalism ile wako nayo in place.
Yeah.
Unapata ideally ningedeal na manager wa Nonini, unaelewa?
Yeah.
Yeah, lakini kwa vile kukuwa na manager nilideal naye directly.
Yeah.
So naweza sema on my part hiyo ni one of my own mistakes, unajua.
Yeah.
Si, anything ikihappen siwezi blame mtu yeyote. Yeah, hata si blame Nonini. Mi na set standards for myself. I can only set expectations for me, unajua.
Yeah.
So for him, he did his part. He felt a certain way and he did what he needed to do. For me, I saw everything and I also kept quiet because that's the responsibility I need to take, because I know what I'm doing. He knows what he's doing. But I also have kids and they have access to the internet.
Yeah.
They see how I deal with people. I was raised by a mother who raised me to deal with people a certain way.
Yeah.
And so how I deal with people is important to me.
Yeah. So
Yeah, so I can't be careless, man.
swali ni, if an artist feels disrespected, how would you want them to approach it? Like, tuseme umenitumia offer,
Yeah.
alafu na feel like, hii offer si enough. How do you feel like he should have handled it bila sisi kujua ama bila?
Yeah.
Yeah.
Acha nikupatie example poa. Si wewe uenda kwa hizi machuom za hapa hivi Nairobi kukula fish, hata tuseme for example Kosewe ama kwa Mama Oliech, si ndio?
Yeah.
Ukipewa ugali na fish, Umeienjoy kabisa, lakini inafika mahali unasema nipe sauce, si ndio?
Mm.
Si unaomba tu sauce roho safi.
Yeah.
Ausemi autupi chakula, unasema, "Ah, hii chakula kwanza haikuwa poa," na uko ready, uko halfway full, si ndio?
Yeah.
Si unapewa sauce kama umeomba roho safi. Yeah, so artists, kama unataka sauce, omba tu sauce.
Yeah, okay.
Yeah, usipige sahani teke.
So na feel ange negotiate through privately. Okay.